Kiongozi mkuu wa 49 wa madhehebu ya Shia Ismailia na mwanzilishi wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan AKDN, Mtukufu Aga Khan amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88. Mtukufu Aga Khan anayefahamika kama Karim Ali Hussein Aga Khan wa nne alifariki dunia Jumanne Februari 4, 2025 jijini Lisbon, Ureno, akiwa amezungukwa na familia yake. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kwa umma, baada ya kifo cha mfalme huyo, imamu wa 50 wa madhehebu ya Shia Ismailia atatangazwa kurithi mikoba ya Aga Khan wa nne. Enzi za uhai wake, Mtukufu Aga Khan alifahamika kutokana na mchango wake kwenye shughuli zinazochangia kuimarisha ustawi wa maisha ya binadamu katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kipindi chote cha uhai wake duniani, Aga Khan wa nne alikuwa akisisitiza Uislamu ni fikra na imani inayohitaji kujitoa na uhimilivu na kuendeleza utu wa mwanadamu. Kiongozi huyo alizaliwa Disemba 13, 1936 jijini Geneva, Switzerland, katika familia ya Ali Khan na Joan Vadre Bula ambaye ni mzaliwa wa Uingereza. Karim aliishi maisha yake ya utoto jijini Nairobi nchini Kenya. Kutokana na kuishi katika ukanda wa Afrika Mashariki, mchango wake ulionekana kwa kuanzisha kwa taasisi ya Aga Khan zilizoleta tija na manufaa mbalimbali kwa umma katika ukanda huo. Kutokana na kuishi katika ukanda wa Afrika Mashariki, mchango wake ulionekana kwa kuanzisha kwa taasisi ya Aga Khan zilizoleta tija na manufaa mbalimbali kwa umma katika ukanda huo. Kutokana na shughuli za kielimu, Aga Khan alijikuta nchini Switzerland ambako alipata elimu ya dini katika shule ya Le Rosey, kisha kujiunga na chuo kikuu cha Harvard kilichopo nchini Marekani. Wakati baba yake anafariki dunia, Karim alikuwa masomoni akibobea katika imani ya Kiislamu katika chuo hicho, huku akiwa mrithi wa 49 wa nafasi ya imam wa madhehebu ya Ismailia. Karim katika umri mdogo alikatisha ndoto yake ya kuwa mchezaji wa soka na kuendelea na elimu katika ngazi ya uvamimu PhD chuoni Harvard. Alilazimika kukatisha ndoto hizo baada ya kuteuliwa kurithi mikoba ya uongozi wa kiroho wa mamilioni ya waamini wa madhehebu hayo ambayo kwa wakati huo alikuwa ameshasambaa maeneo mengi ulimwenguni, hususan India, Kenya, Pakistan, Bangladesh, Misri, Canada na Jumuiya ya Kisoviet, yaani Urusi. Akiwa kiongozi wa kiroho alitwisha jukumu la kuwa imamu wa 49 wa madhehebu ya Shia Ismailia wa sifa wao ambao waliutumikia kwa udi na uvumba. Hata hivyo, wajibu wake haukuishia kuwa kiongozi wa kidini, bali alikuwa mwanzilishi wa shughuli mbalimbali zilizoleta mabadiliko ulimwenguni, hususan kwenye sekta ya afya, utamaduni, elimu, habari na maendeleo ya jamii katika kanda zote duniani. Maeneo mengine aliyoyagusa moja kwa moja ni pamoja na sekta ya uwekezaji kiuchumi, ambako aliibua mikakati ya kuongeza ustawi katika jamii. Mtukufu Aga Khan ameacha nembo isiyofutika maeneo mbalimbali duniani, hususan nchini Kenya na Tanzania, ambako alianzisha taasisi mbalimbali zilizoleta mchango mkubwa katika maisha ya raia wa nchi hiyo. Miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na shule za Aga Khan, chuo kikuu cha Aga Khan. Vyote vilianzishwa ikiwa ni ishara ya kujitoa kwake kuikomboa jamii ya maeneo husika. Pia alianzisha mfuko wa maendeleo kiuchumi wa Aga Khan, mfuko huo uliochochea maendeleo endelevu, huku akitumia kauli yake AKFED iliyoleta kutengeneza faida ila ni mpango wa maendeleo ya kesho. Pia ni mwanzilishi wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan ambao unaleta tija maeneo mbalimbali, hususan katika sekta ya afya, elimu na utamaduni, hususan uwezeshaji kiuchumi maeneo ya vijijini nchini Tanzania na Kenya.
Uwepo wa Aga Khan nchini Tanzania unaonyesha kupitia uwezeshwaji wa kampuni mbalimbali ikiwemo Mwananchi Communications Limited, hospitali ya Aga Khan na miradi mbalimbali ya sekta ya afya na elimu. Nchini Kenya, mchango wake unaonekana kupitia taasisi na makampuni mbalimbali ya uwekezaji ikiwemo kampuni ya National Media Group na viwanda mbalimbali ikiwemo Industrial Promotion Service ya Kenya, Alpat Limited Farmers na Premier Food na viwanda vingine ambavyo vimekuwa vikitumia jina lake. AKDN pia imeleta mchango katika jamii za maeneo mbalimbali hususan barani Afrika, Asia na Mashariki ya Kati kwa kuzifikia jamii zilizosahau katika maeneo hayo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.